Biblia zetu katika Timotheo wa pili sura yake ya kwanza na mstari wake wa 6. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 6. Nasoma katika Kiswahili hichi, labda wewe una kingine. Kwa sababu hii nakukumbusha uchochee ile karama ya Mungu iliyowekwa ndani yako nilipokuwekea mikono yangu. Amen. Labda kuna Kiswahili kingine tusikie.
Ndiyo maana nakukumbusha ukiweke motomoto kile kipaji ulichopewa na Mungu wakati nilipokuwekea mikono yangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea na somo letu la kuhusu kuchochea karama yako. Amen. Na kabla yote kuna maswali ambayo watu wameuliza na wamesema wewe useme tu lakini usiseme kama mimi ndio natoa hiyo swali. Nasema ndio tu, yote iko sawa. Roho ana mengi ya kufunza watu wake. Kwa hiyo tumekagua vitabu na walimu wenzangu pamoja pamoja, tukapata maswali au majibu kama yafuatayo. Nasoma kwanza swali lenyewe au swali zenyewe. Swali la kwanza linauliza hivi: Paulo alitambua msichana kama ana roho ya utambuzi. Ni kweli. Swali sasa, je, kuna mwingine ndani ya Biblia ambaye ana hiyo roho ya utambuzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Swali limekuja sababu kijana tumesema katika Matendo ya Mitume sura ya 16 na aya 16, wakati Paulo na Sila, Biblia zinasema na Marko pamoja, na Luka pamoja wako Filipi, walitambuliwa kwamba ni watumishi wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu. Wakati walipokuwa wanaenda kusali, kila mara wakienda wanatambulishwa na huyu mama, huyu msichana, hawa ni watu wa Mungu. Lakini sababu wamekuwa na huduma katika nchi wa Filipi, waligundua kwamba acha kwanza huduma ambayo tunayo tuimalize, alafu ndio tutashughulikia jambo hili. Amechangiwe. Mwishowe wakaacha wanatambua ile ambayo imetamka kwamba hawa ni watu wa Mungu, sio roho wa Mungu, bali ni roho chafu. Mungu atumie sana. Na hapa tutamwacha. Wakaacha wanamwombea, na hiyo msichana akapata kupona. Na waza ndugu aliyeuliza amechukua hapo. Je, tofauti na Paulo ndani ya Biblia kuna mwingine ambaye ana hiyo roho ya utambuzi? Sisi ni walimu jameni. Jibu ni ndio. Jibu ni ndio. Kuna jibu lingine tofauti? Jibu ni ndio. Sasa ikiwa kama jibu ni ndio, tuone sasa wamoja, si vile? Jibu ni ndio. Mwenye kuwa na roho ya utambuzi mwingine ni Yesu. Amen.
Amen.
Ikiwa kama tuko watu ngapi hapa kwa tabu? Watu wale wanao shuka wale watu wale banga.
Watu ni 235.
235. Kila mmoja hapa Mungu anamtambua, si vile? Yosi tulimo nyata mwana ombe akelele betu. Ali umuchu. Anga Paulo ali mumanya nibo roho yenu nili nayo tu mwene ombe. Je, mwene yona utu? Tana utu. Hiyo muchu bibi. Fungua tena tupande mwingine, Matendo ya Mitume sura 5 na mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura yake ya 5 na mstari wa 3. Nahitaji mmoja atusomee pale.
Matendo ya Mitume 5:3 inasema hivi: Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Matendo ya Mitume 5 kushuka kule chini, Ni habari ya mme na mke, mme Anania na mke Safira. Mambo yamekuwa yao. Kanisa la kwanza wamekuwa wakitoa mali yao ya kutia pamoja ili kwa kufanya huduma pamoja, lakini bakiliwe nibo bocho bacha kubula na twende sehemu tu itebi ubakilele luiwe Petero abileo numango chola batwa mwana ombe lumbakato manyi bile bitu nyatale toso ubakile luwango nibo uno bocho uno tatutanga bose uju mambia mwana ombe Petero abileo Petero tabileo ila lumbaka ekyo karama yatochiwa ya utambuzi ibile mwale labda aliwakazia macho te abwana ube wachimbelicha mwana ombe Roho Mtakatifu ndalo tena kula ibile ya beni
Yobe.
na ekuli ibile beni ibile ya beni ibile yobe nabo bile nabo basha bose bila nibo uno bocho unu ila ibo bile nosa wachimbelecha mwana ombe Anania abulola Petero bibi mache ungelo kendo atochiba nibo bibi obo muchimba nola ulya bale bai muchola kwilembo tumotende bembe baka muchole tutale wanyata no muchola chaka bale bai muchola kwilembo balya babu matu ita beni ule icho bele lumbi na obo ungelo mbaka mwachimba mupe belu bangi bibyo mwamo. Roho ya utambuzi inapatikana kanisani hadi leo, si Paulo tu, si ule mwingine tu ambaye tumesema hapa Petro, na wengine hata miongoni mwetu bale mwana uyo etabyo bya byojojo o ilo makilo mtu ino musuku ushile nale namona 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 ina kuna uwezekano labda utakatali namona yake ila wite nibo a bino ya motenda ile bele bele na sababu shetani ni mjanja atakwambia bia uwezekano wa kwela we ale lali wana kita lali lali atala mbwe wale msao ama suku makabiri vya mtenda kabisa ni aito ila kama mtushike na kake lali ala lio lali akusema kitu, lakini roho ya utambuzi ipo kanisani hadi leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, tumejibu swali? Walimu, kuna ile ya kutendea lingine. Nauliza walimu wengine wenzangu, mapastori wenzangu, ule unatendea ingi. Twakwacha ni roho ya utambuzi eleho. Ile ndiyo, na wa kwanza ni Bwana Yesu. Bya bisama maulu ale momona. Bile usena maji ale mubita mbwa byose. Na hao yakuminika pale mwana ombe. Na watu kwa muda wilonga longa bula mpaka Yesu takyubisi. Mungu takyubisi. O ete vitu maulu lumulusuku byola. Usena maji byola. Na tumesema kwamba karama ya utambuzi ipo hadi leo kanisani. Mungu atusaidie sana. Swali la pili ni kwamba je, kwa wakati wetu watu walio na karama hiyo ya utambuzi wapo? Je, kwa wakati wetu watu walio na hiyo roho ya utambuzi wapo? Watishija ule mtoto wa vile. Utaona hapana? Hapo unasema nini hapo upande huu? Je, roho ya utambuzi kwa wakati wetu huu ipo? Upande huu ni kweli? Roho ya utambuzi kwa wakati wetu ipo. Wakati wetu ni wakati gani? Uno Paulo watendwa hano, labda mwenye alitoa hii swali aliweza pengine Paulo ni wakati wa Elia. Paulo huyu ni wa Agano Jipya. Alishatoa telechi. Uno Paulo mwatendwa hano ndani Paulo wa wakati Elia ya Abrahamu ale mtu wa Agano Jipya etebechu. Ina maana kwamba roho ya utambuzi kwa wakati wetu ipo. Paulo ni wakati wetu, Petero ni wakati wetu, wamitume bose bali bayo tu wakati. Ina maana kwamba roho ya utambuzi kwa wakati wetu eleo. Roho ya utambuzi kwa wakati wetu ele hanu bino. Labda tutoe watu maalum ambao wana hiyo roho ya utambuzi. Wengi miongoni mwetu hapa wanatoka Fizi. Wengi hapa, hata mzee Malenga aliishi Dina.
Ni Fizi pia. Pale karibu na kilomita 7 kutoka Baraka kulikuwa mama ambaye anaitwa Mariamu Kinyamarura. Watu ambao wameishi pale wapo hapa kanisani, wakina Pastor Mbekalo, Mwalimu Mpenda, na kuna vitabu ambavyo waliona kwamba tatonale elela unu shuhuda unu mama wingalanga. Miongoni mwa zile karama ambazo amekuwa nazo, hiyo roho ya utambuzi imekuwa miongoni. Kuna kakile kitabu ka Mariamu, kuna historia moja wamesema kwamba kuna mtu ametoka nchi ya mbali huko ili aje kudhibitisha kwamba kama kweli kweli Mariamu anasema na Mungu. Hiyo kitabu inasema kwamba alipokuwa baharini, mtanisaidia kama nikienda kombo. Sawa? Walipokuwa baharini, Tanganyika ikachafuka, ikachafuka, ikachafuka hadi kufikia kutupa bastola, bunduki ambayo alikuwa nayo ndani ya bahari. Na Tanganyika alembe aba. Ebi yola olo ike mama Mariamu waita bine tata. Waita byangini. Waita byangini yule mwalimu karibu karibu waita byangini. Lumbaka ushuwate nibo uchu yaka mtu mwene ombeana. Na washide yangini lumbaka wala kelya putu make na alembe amone abechangiwe. Mariamu tali hawa mana pao ali uli batu muninewe. Mbeka ba muninewe. Nobungwa kiba chomuninewe. Walungwa ungwa. Mpenda muninewe, wale macha muninewe ichwa waluja, bajusi ba ulya. Ile shaki lumona nida nakile ngwa bela tuila nunu. Ungele no lumona. Unonga tanibo ebo mwenye kabisa abechangiwe. Nshimita dibo ngena munini. Nshinga dibo bechuwa shunu kwa munini. Abechangiwe. Ina maana kwamba roho ya utambuzi kwa wakati huu tatuna kwa bechongwa Paulo balusa ili mweta atisha. Zawadi ambayo tumepewa na Mungu hadi sasa inafanya kazi. Roho ya utambuzi kwa wakati wa mmoja wetu alikuwa shazaliwa, sitawataja hapa, wakati wa uamusho pale Bubembe babu bashibutwana betu tumile kwa ngibiro kwa unge kusahau na besu tumile kwa ngibiro ni uamusho. Ukipenda kufungua mlango pale sasa uingie kanisani. Ye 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 ye. Wa mtoto okay. Wakati wa mwisho. Angato watu wazee bali lusenge watenda bibi ba manga manya bibi. Ba mao. Ya wa mwisho ya Bubembe, byatele Bubembe. Tunahingila lubunga na biyonjonjo byose. Ekyo roho ele munyatabo e kanisa bandani chwa mutuli emunyata emukanga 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 emukanga. Abe chatu atechi. Roho ya utambuzi ipo hadi sasa. Tena ya omotu na takishiwe. Yo uwalusuku beni mpaka lusuku lushitwe Yesu itwenda wake lubunga batakatifu babiyocha abechangiwe sana. Abechangiwe sana. Karamu ulio nayo mwisho ni pale Yesu atakapokuja kuchukua kanisa. Ya mikuru Biblia inasema kwamba na mengine tutaenda jua huko mbinguni. Bila tumizi watu tumanye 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 yeye kubanda letu. Na yale mengine tutaenda kuyajua tukifika kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swali la mwisho ni kuhusu za karama au zawadi inapatikana kwa watu wa aina gani? Ni mafundisho tu ya wiki jana tu. Zawadi tumesema zawadi au tena ni kipawa au ni karama, yote ni mamoja. Ele momone obatu baina beni twatenjile jishale chibu ungatende walungwa chibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na swali ambayo mchungaji anasoma kwamba aliuliza kwamba karama inapewa watu wa aina gani? Karama kulingana na Biblia gisi inasema inapewa wale watu ambao wameamini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Na waza ndugu ambaye ameuliza karama inapewa watu aina gani, sisi tulisema kwamba karama hizi Ni zawadi ambazo wale waumini wa Kristo ambao wamepewa. Na zawadi hizi tachili mukulwa. Ndicho tachili tachili mukulwa bikabi. Na mbaka tachili mukulwa ine ube weteto karama ube toni yecha nayo. Tubasanga bange nibo wamuuya ayetole Biblia na bange batu. Ayetole fimbo na bange batu. Uso chato tata sasa. Lusuku rasa tulufunu. Lusuku rasa tulufunu. Lwabili lufunu. Ayete ayete. Makeke ma ee maichima ee. Mwenye chake karama, mwenye karama hakuzitoa na makeke. Na amezitoa ubinda yobejo, ubinda wejo. Yohana sura ya kwanza na 12 nasema kwamba wale wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Sifa kwa Bwana. Karama tachimukulu. Aina gani za watu wanaopewa karama? Bale bale bose basachiche ya bumichiko haite ya buti. Lwembo lwe bikala ni misatu. Aite ya butende na sachiche mchiko wa Bwana byasona. Lino lola na iyo chabyangine lola nisele na alengwe yake china Yesu Kristo nilembule anja tashi wache wanentema wiyane mbobe aite ya butende na sachiche mchiko wa byane byasona byose binolola na iyo chabyangene lola nisele na alengwe. Abechangiwe bala bose balusacha bumichiko kuli Yesu balo zawadi. Bala bose basachiche angoti na lusacha ndiya yonse ibiri nayo numbakola Kristo icyo karama walo Bwana ale ino silo mwana shukarama na anazipana kulingana na hiari yake mwenyewe. Tali mwana mbakai ni uwa ule walea ni uwa chunda ni ule bino ni lipati hino amusucha yake ya bundawe huno ohebwa e huno ohebwa e. Na mwishowe nawaza maswali tumeyamaliza. Tuone kwa dakika chache tu kuhusu karama ambazo Mungu pia alipitisha kwa mtumishi wake Paulo. Chinge chimpashwa chelele chibwembe bunga. Ili kumbusha watu wa mwene ombe. Tunakumbushana tu. Tunakumbushana. Tusome sasa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanza mstari wa 8.
Anasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 8.
Shuka. Na kushuka twende pole pole tu.
Roho humpa mmoja ujumbe wa hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pole pole mtumishi wa Mungu. Roho kumpa mmoja
Ujumbe wa hekima.
roho wa hekima, ujumbe wa hekima.
Ujumbe wa hekima.
Labda Biblia itasema tofauti na hiyo. Ujumbe wa hekima ni neno la hekima au karama ya hekima. Sawa?
Ndio.
Endelea kusoma.
Na mwingine ujumbe wa elimu.
Twende pole pole. Karama ya kwanza, zawadi nyingine ambayo inatakiwa kuchochea ndani ya kanisa ni roho ya hekima au neno la hekima. Lilingi lolingi lituyelwashi. Boni boni kwanza ngocho. Ina roho ya hekima iroho beni. Wamoja wamepewa roho ya hekima. Roho ya hekima ni uwezo anaopewa mtu kuzijua siri za Mungu. Roho ya hekima uwezo wa batu balo lusuku balo bakile wimanya chimo siri cha mwene ombe. Na siri cha mwene ombe kumenya chini hii.
Sicho mwene ombe tumanyacho wisoma ikambo lya mwene ombe. Abe changi. Sicha mwene ombe tumanyacho isoma lya kibuku. Anga tunato chanibo bake soma Biblia hano bale nacho etu mwazo tuwaile basi pu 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 ina Biblia lelo sanga Biblia ya ubunye. Wamoja wamepewa roho ya hekima, roho ya hekima ambayo imo katika kusoma neno la Mungu. Pamoja na kusoma neno la Mungu pia na maombi. Iyo bumanya chicho ndakano cha mwene ombe cha kisiri. Iyo bumanya kitu tena mwene ombe. Lweza tena mwene ombe ano bwa. Tena mwene ombe ano bwa. Tena mwene ombe ano bwa. Jana tulikuwa tunasoma na mke wangu kuhusu habari ya Yohana 6 mstari wake wa 7. Yesu nabakendela, Yesu abwitami eleba yamanga. Bakendela nibo amwanini busuku bwabuhila na bano batu bachuma ba indo ushikitebo baye bashimungwa njala bo bano batu. Ube Filipo ukisoma pale ndio nasema hivi, ube Filipo londa yule bano batu, londa yule bano batu, yule bano batu ni bwe baloli yabo gala ila wilendo taluma Biblia hata kwa sababu nchi.
Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? 10. Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao.
Amen, mtumishi wa Mungu. Tumesema kwamba roho ya hekima ni kupenda kujua siri za Mungu. Na tutajua siri za Mungu bila kusoma maandiko matakatifu. Hatutajua siri ya Mungu bila kuomba. Ndio maana tumegusia Yohana 6 na 7. Bwana, batu babo ochoka tango lonyelo lata imekuwa jioni ushiruswe sasa bashirubune tauli bilibwa londala ko bilibwa. I uilendo letu ule tu makana mabili. Biblia chenye sisi tutani bo mama makana mabili ule timisha wape chinane. Taina tosha. Ukikendela alodo akuma Andrea Luka kea Yohana atenda nibo bope haya hali himo isichana hali himo ibambakanya iyete mikatenga eta na Yesu chinga chibi bade motenda bibanso bingesa otanibo alondo amikate na Yesu na bobuswe bile bali kichiwe tebundakala ndio mwana bwibe bundakala iwo nibo haya alo muntu ete bundakala tote bundakala kwetu iyo tatu Biblia bi bundakala bubele na mikate buchichi buchichi buli bunga butana tabishene na ni kweli kwa akili ya wanadamu havitoshi. Siri ya Mungu mpaka tuingile make makando. Hiyo jana mama kaniambia ala hatari. Kuja kusikia Yesu nibo bano batu balumiana bili balabacha balumiana bili balabanu nibo na bubi matendo kabi abo asiku ni bikundi. Biblia za Kiingereza zinasema kila mtu awe muyana munda watu na mishele na beno bana bose hapa mbekalo na bana baba pasa leo bana bana eso na bana batu bikundi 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 na wiso shokendo aila mbele ole tata oto etambuya alu abe chambi oto etambuya alu ajede mikate baji sobe chayo baji ija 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 iwa mwe na iyota na iyota na iyota na iyota bachola asilo kendo. Biblia inasema kwamba kwa shika la vikapu hivi na binga na bibili. Roho ya hekima au karama ya hekima tushimanyeyo sicha mwene ombe anga Tole moesha vya kibita. Tushimanye mbilo cha shetani angatole moesha mbilo bita. Shetani bamboko babochwa tashitula na meso bibi. Aele na meso ni bwacho bilo ole Eva, labda Eva amekimbia. Teresi sheshe bama. Aicho ole Eva ni mwinyo ndo shetani mshitana doga. Eva na chichewe. Ila mbata ile etu ulimwengu wa giza ebwetana makili mwetu mind mwetu mmo ila mwabulwa bile. Ye bino byose tu itibila ino tabite bili. Ye bope mwene tabilu mubete. Akili. Na tatushimanye chochose hila cha shetani anga tatule mosoma ikambo nanga tatule Mungu. Mauno isilaha ya Kristo. Iso ikamula mwene ombe imushimanye na bubi. Iso ikamula mwene ombe imushimanye ni bondo ye Kristo iyele, neshe ye Kristo iyele. Osana tinge dhehebu oshwani kwanga inde Abrahamu abe na baachi bamanga na Abrahamu isetu imani. Swali ni hili. Je, Abrahamu alikuwa Mungu? Abrahamu alikuwa Mungu? Sababu tole moesha roho hekima tole moesha kikamula mwene ombe uwaji anene bene isetu imani ala Abrahamu inde bene bene na hii Biblia bate. Ila ukimuuliza kwamba je, Abrahamu alikuwa Mungu? Jibu ni hapana, Abrahamu hakuwa Mungu. Ndoa ya Kikristo ni mke mmoja na mume mmoja, kitakachowatenganisha ni kifo. Mwanzo 2:24. Inosi yote babo batu ile emuchumi atenda Biblia luli ila binge byose swani bwe unote na chibino ucho Daudi Mungu Daudi tabe Mungu ucho kitabe Mungu Suleiman go hasa sasa do ndusi sene le ale nanga macherufu na wewe ale mfalme ewe mfalme ale Mungu ndo ye Kristo ale machunga nango chumbao ashi anibi Biblia iki acha to telechi nanga mwema oshishi bibi Biblia iki ila mbakalwa lusungu bama ngao bya wako. Neno la hekima ni uwezo anaopewa mtu kuzijua siri za Mungu. Tumesoma neno la pili ni nini?
Ujumbe wa elimu.
Ujumbe wa elimu. Ujumbe wa elimu. Ule batu bai kwa karama yike chabantu. Fulana nike cha bwana vitu kwa kabisa kabisa tele kabisa kabisa bibi kabisa vitu vingine kabisa. Ule bai kwa karama ya bibi. Bali mwikechi. Na wale wana matendo akata tindabile ya. Ona mwanzo wani wote msao akata tindabile ya kabile ile wa utaratibu kwao. Hata tindabile ya cha kwa yo ngenyika ole ongo bitola kele. Hii atende ya kwanza ile ya bile na sasa ile. Nene yule bwana Isurwe aewa itu karama ya elimu ale mwalimu wikechi. Tumeletwa wasome kitabu
Wakorinto wa kwanza
Wakorintho wa kwanza sura na kuanzia 8.
12:8.
Hali vitu ienda pia tenda Paulo. Ila mbakolwa muda shishitende. Mbakolwa muda shishitende. Go mbakolwa muda shishitende. Hao wetu sura yo sali vitu ienda pia tenda Paulo wao. Yawe bwana mweneo. Umuntu alokosa nibo tale Paulo yo motenda byo ale mwene ombe bokashiandi vitu bya mwene ombe byatendwao bile yenda. Ina maana kwamba nibo karama tachile yenda. Labda utasikia mubaya sema batena wa Korinto 12:8 kushuka ndio pale ilikuwa karama. Karama chile zaidi ya chichi. Mwetu ingatwa kucheza tenda. Mwetu ingatwa kufanya mfano wa mama Apolina pale. Tukasema hapa sasa simamishwa hapa akasema mimi ni Apolina nani? Kaindo. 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 Mimi nakuwa na kazi, kazi yangu ni kufagia, ni kufagia, ni kufagia, ni kufagia na kuacha kanisa yote inakuwa safi kama chanji wewe. Na ndio mama ebe kawe ale nani. Karama kachichi yende. Chichi tu ufunuo roho ya Paulo yuko vipi? Neno la hekima, wengine wakafanywa kuwa na karama ya nani? Ya walimu. Na ingine sio na maandiko mwalimu. Tutamaliza.
Yeah. Roho humpa mmoja ujumbe wa hekima na mwingine ujumbe wa elimu apendavyo Roho huyo huyo. Roho huyo huyo humpa mmoja imani.
Amena. Karama ya tatu ni imani. Imani leo tendwa hano, Biblia inasema kwamba imani maalum.
Imani special. Imani special. Imani special. Katika Biblia kuna watu ambao wameonyesha imani maalum. Chukua Danieli sura yake ya kwanza ukisoma yote, usangale wambaka basatu wange banachi baki Yahudi, baki Babylon, Meshaki, Abednego na Shadraki baki Rumi. Lumbaka babile na bugwache bwashimia bole ubanda sana. Balo ema ibida bina bibo. Na sheria ya Babiloni ukiacha ibida bina ile boa ulenge uinge chiukyo tanuru ni yao. Ila balo wacha. Nibo itule na yo bechu taina turuhusu tu iti iyo. Imani maalum. Balo eme jichafua. Imani maalum lini? Imani maalum talemwe antu akweli waje kusema atoloke leo ule mobete kimba e talele bibia ono oreo ndio kwa tano atenda sawa kabisa, atenda sawa kabisa. Ndio chekese ba eleche mama aya anaka mama mama le bokebe ute tole tuko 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 kai kongo maneno banda wapo i abe ake ba ya janga iba shimotana ni bonga i bano itabe shimotana ni bonga karama kabisa na nawe kabisa eno na eno eno so sababu ole kai kongo longe na kai kongo le mbebembe mwalimu mpenda kai kongo le mbebembe kai kongo le banda o ele ali muguru wikoro abetete uru mwalimu eno matende ko pirata kai kongo mwendolo banda wa mebembe elibo wasange mtu wa mwene ombe umungwe makambo ma mwene ombe ole mo eshiso mo makambo mwene ombe longi ko ni wisende byato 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 wisende kai kongo mwene lubanda wako na batata basete iyi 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 na ila nibo kabisa bali yubo cheni bali bato mwene ombe lusuku na babunda mgunde bako ofete ushikura kabisa biso epingi na kuba na i tatule bateshi tu kabisa ube ushika ubabile ube ibako beba. Mbinguni kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa ripoti yake mwenyewe mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Ta oshinge ele buchafu mikolo yaka iko mwenelo banda wa oa. Ile ukula nibo sikujui. Ondokeni sikujui. Twikiri ni ele ni shimotaka sadaka. Anga sadaka shimo balo hale ni shimotaka kila mara sehemu ya 10 nilikuwa nikitoa sehemu ya 10. Sema ndio. Wabeta achi fanga chitini mbona ombe. Ila misolo bile nayo urubongo bile o kulungu kaikongo ole. Chibo goe. Twabo bitu na to ubile olo sikujua ndokeni. Watu kama hao watalia na kusaga meno. Imani maalumu talikio tenda mtu mpaka. Imani maalumu benumi sishina konjo. Talikio kumba mtu na mfumo nibo inde bali bachi usiku bashi mwitete tarino ele mwende ya acho. Imani maalum. Mungu achelo lusuku o wangu mwange abe changi. Wabwetanya na ikonjo. Na ikonjo linga.
Tauli.
Mya ikonjo linga.
Tauli.
Ila mawazo kwa shetani bo wabwetanya mwa ibiko. Bibi kwanza bana wachi mama ndo wa ope eno na ino eno na ino wala bibi metaba no. Usijichafue. Imana ni imani maalum. Una ndo watu wale mogogo na nkombo obimana tuli kwa abo.
Amen.
Okachibwe. Lumbaka ele mbaga msenge bato mene ombe baba yukachi. Baba tukachi. Batu kachibwe kachibu nose. Ila pamoja na nalubika chibwa utanibo ine sijichafue. Mwene ombo na isenga lomu lusuku omba ngombe abe changi. Mwene ombo ni isenga lomu lusuku omba macha changi. Mama Maira alifanya ushuhuda wake hapa. Asema mimi nimepatana na Mungu wangu mwisho wa maisha yangu mpaka niolewe. Babata nibekile hivi batatu watu nibekile hivi. Ila bino ni ile hino na ahadi hapana ndugu ni shako. Maira shikonjwa mtutushile ya. Nyama mimi na inga. Nibi. Aluchunga aka ahadi na mwenye na ungemsia usikate tamaa. Ole ewojo ubali boto abwetana lika yikonjwa. Imani mahalumu ili imani ya imana mtu alaki amwe abechangiwe sana. Abechangiwe sana. Labda nitaishie hapa chile manga chino karama achichi saa 5 na minite kumuchunga.
Twina lubuli 13 ikali na bisatu mwalimu. Aite ya butende 113. Aite ya butende na sachiche nchiko wa bwane byasona byose binolola na iyo cha byangene lola nisele na alembe.
Yoa ite.
Aite ya butende na sachiche nchiko wa byane byasona binolola na iyo cha byangene lola nisele na ahembe. Mango ule umo uli muhungwa yimwitu asamba na bwakibu ambi. Mango umihungwa Yesu atolulu suku ile bene shinamona bwakibusho. Manu mali mango makuisambia na mwene wetu. Uyu nkembe yikali na bisatu atengo alusacha byake byose aite ya butende lola sasa shinale. Tulilokendo lwaiye. Ushuhuda waitana hano itima paseli bo labda ebona ama sorry ebona Marta binwa labda kulusuku bino ilyanganji ya mwichwa tele labda hote tiliunga tabimu ale elibo machua meshi batuma na kumeshi yangu yalo tokana na kinake uko pasere pole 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 nyuma chokendo ashiki na bulamu bole molongwa manuma. Karibu ma, karibu tata, karibu msie, karibu mamushuwa wichafua na eno esi ya esi byose bimushika bino bya esi byose bimushika mavalizi matole na mama makoti mavalizi matole na mama mienda ta ole tushi imene satu No ya nakine no ya nakine no ya nakine no ya nakine ii bo pe bo ole kwanza mwacha ni pia ya ya papa shute bo bite tibi ni we ibundisha chite wa so ya baba mwenyewe ande shetani kuwe na kulubi male mango ma tubona tubona batu bali mu mana dalili shaichwa ya Yesu ba mutani Yesu ala bwichwa Yesu ala bwichwa nanga Yesu ala bwichwa amuchu ila batu bali muswa ya bo mienda bali na menda ya ma mende shina tashe tashi na menda yele na tashi tashi yose manu male mango mamufuwe kyo mienda olole usambana mwane ombe shikeyo twikeyo ila mwene ombe mwenyewe ale momona obe ole moya wanyata mwene bale momona nabili mubili mwene ba momona ine nabili mwe budume tibano babwamo twabagwe amabo mwene ombe twabombela ila ole momona ukindani ale mwene ombe. Mezali 15 na bisatu atanibo macho ya Bwana yaona popote popote popote, macho ya Bwana inaona popote. Maana vile mango tuisa tuendelee na mwalimu.
Akwacha omwikulu ngomba mwaseke
Byangene bochi egwangene
yoa ete
aite ya butende na sachiche mchiko ne sona byose inolola na iyo byangene lola nisele na aite ya butende na sachiche mchiko wa byane sona
Mwami
Mwami wane
Abashe wane Yesu Kristo
Toto ele couple ya kwanza emotenda ine chile na abule kwake inakya ishi eme lyake china lili na makala abuli amu ya kale, abuli amu ya kale, abuli amutuma batu tabaungame abuli.
Imeshile na abule wake inakya shishi eme yake china lele na makala aete ya botende na sachiche mchiko wa byane ya sona
Anga ulunge achwe, anga ulunge achwe lusuku lwa ione lya mtu lutuba lumu nose.
Yo a été ya bote ne sa chiche nchiko ya ne sona.
Yo a été ya bote ina nchi kwa